Mtu mmoja anafanya kuzungumza, anawaeleza watu wakati anazungumza, anasema katika Wajihi mwaniona kama nazungumza kwa chata na tamwa, yaani katika uso mnaniona nazungumza kama ninafurahi, lakini katika fuadi, katika moyo na katika mtima ninazungumza kwa buka na jitimai. Buka ni kwa majonzi, ni kwa masikitiko, na vile vile jitimai ni kwa huzuni, ni kwa majonzi, ni kwa masikitiko. Ninazungumza kwa buka na jitimai. Mtoto huyu ameniadhiri, mtoto huyu amenitia aibu, katika mtaa wa pili siwezi kupita, na hivyo ninazungumza kwa buka na jitimai, nazungumza kwa huzuni kubwa sana, na wala sizungumzi kwa chata na tamwa, sizungumzi kwa kufurahishwa na kwa kupendezwa, na kwamba si kama nacheka na kuterema, nacheka kwa majonzi. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Anaendelea kusema ninahuzunika, ninazungumza kwa chonda na kibuhuti. Chonda pia ni huzuni, ni majonzi, ni sikitiko. Chonda na kibuhuti pia ni majonzi, ni masikitiko. Kwa unamwambia mtu awali ya yote, ningependa ndugu wajumbe mfahamu, sizungumzi kwa chata na tamwa hapa, sizungumzi kwa kufurahi na kupendezwa. Ninazungumza kwa chonda na jitimai, kwa huzuni kubwa sana. Ninazungumza kwa buka na kibuhuti, nazungumza kwa majonzi makubwa sana. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Na kueleza vile ukitumia maneno hayo unaonekana akianan tena huyu jamaa ni Mswahili. Huyu jamaa ni Mswahili. Wakati anazungumza katika mhadhara, kwa kweli usoni ama katika Wajihi alikuwa anaonekana kwa chata na tamwa, lakini wazee tulielewa anazungumza kwa buka na jitimai, anazungumza kwa huzuni. Wazee tuliweza kung'amua, tulijua kwamba anazungumza kwa chonda na kibuhuti, maana kwamba kwa huzuni kubwa sana. Langu jina ni Joramu Nkumbi wabadu wakadabahu fakir, nayo kahuku nikiweseka kwendwazimu nao ulumbi kila bahala.